Wozoloo, wozoloo. So leo nimeamua niwaletee maadventure ya maeneo yanaitwa Olzheim ndani ya Ujerumani, National Road 51. So hii ni adventure ambayo nitawashikia probably dakika kama 20 hivi. Iwapendeze mle iwapendezamo kama vile inipendezamo mie humu nilimo. Otherwise ni barabara kwenye bodaboda za Luxembourg na Ubelgiji pembeni. So hii barabara inanipeleka all the way kwa maeneo yanaitwa goja kwaja, inanipeleka Stadkil ama Stadskil. We, hii ni jina gani? Venye nimesema utagoogle uangalie huko juu kunaitwaje. So hapa hivi naona makolega wamenipe set, as I can see speed limit hapa hivi ni 60, lakini naona makolega wanatandika 70, tunaenda nayo hivyo hivyo. Mimi as long as ananipe set, kama kuna kamera ataiona atapunguzia, gari yangu itapunguza kulingana na mwendo wake. Ukipenda adaptive, ita adapt speed yake na tutaenda kama anavyoendesha yeye. Kumbuka there is a adaptive cruise control mode na kuna ingine inaitagwa terrain adaptivity ama ukipenda terrain adaptive cruise mode. So terrain adaptive cruise mode ile ambao ukipata mahali kuna roundabout gari inajishukisha mwendo yenyewe. Ukipata mahali kuna sharp bends gari inajishukisha mwendo yenyewe so that it can adapt the safest speed yenye unafaa kunavigate hizo machuomu. So hizo zote ziko in one package kwa hii Renault Animal, ukipenda the French baby girl. So hapa ameweka gari zisi overtake, lakini naona na yule ame overtake, huyu pia ame overtake. Nyuma yangu nikiangalia sioni gari, so for that reason utanisamehe, manake hatuwezi enda na hii speed yao ya 20 na sisi tuko na Renault Animal. Huyu pia ni Renault, lakini of course huyu ako na ngoma ya Lithuania. Lithuania of course ni wale wanakuaga watu wa economical mode. Nataka aendeshe gari speed ya 50 afurahishe boss kwamba gari yake ikunywagi. Mimi hayo masaa sina. Mimi muda wangu ni kuhakikisha mimi kazi yangu ni kuhakikisha mzigo unafika salama na gari hainichokeshi barabarani. Safari ya masaa 6 nipige na masaa 8 ama 9 in the name of kufurahisha kampuni angalau gari yangu haikunywagi mafuta. Kwani hiyo mafuta mimi ndio nakunywa, si ni gari? Eh. Sasa hiyo gari ikikunywa kwani mimi nakunywa? Hapana. Bas, tutakutana vile vile kwenye mahakama tuulizane nani alikunywa mafuta zaidi ya mwingine na ni kwa nini alikunywa zaidi ya huyo mwingine mwenye wanataja. Otherwise kilima kimesimika, kilima kimesimika. Nasikia gari sasa inatembelea 67. Nimeidunga tu adaptive cruise mode, nataka ijipandishe yenyewe tu na cruise control. Naona inalemewa, ina hema hema, iko kwenye 67. So hapa hivi nikiaccelerate itaenda zaidi, lakini sasa itakuwa siko kwenye economical mode. That is why unaiachilia tu ijipandishe na gia yenye nimechagua yenyewe na ref ama ukipenda RPM yenye imejichagulia. So sasa niko kwenye gear number 11, speed ya 62. So nikiaccelerate itafanya kushukisha gia, labda itashuka kutoka 11 ikuje number 10, alafu itapandisha speed maybe mpaka 70. But now that way it will not be economical mode. Itakuwa sababu ni mafurumbanyani kufinya ngoma iende ikiendaga. Itakuwa iko zile za siaka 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 siaka. Na sasa hatutaki hivyo. So for that reason acha tupande tu nayo venye nataka. Nikipata mahali penye nakubali alafu kuna mjinga amenizuia zuia ndo namtoka. But nikipata mahali penye najiendesha vile ninavyotaka, mimi naiheshimu ijiendeshe itakavyo. Hivyo ndo uendeshaji wa gari on economical mode unakuaga. So tunaenda kutafuta barabara ya A1 almaarufu E29 kule mbele. Tumesema huku mbele tunaenda ni Stade Krill. Sijui umeona hicho kibango kimeandikwa sijui Stade Krill, sijui Stade Krill, sijui Standard 1 Kalwanli. Kama hujasoma hiyo ni yako. Mimi nimesoma na nikaona hivyo. So iwapo umeona kitu tofauti na hiyo, hiyo GK, you can put that one into your own circumferences and subsequences of your parameter. Hiyo usinieke. Otherwise, National Road 51, National Road 51 tumefika kwa vipeleleki o'clock. Vipeleleki o'clock. So ukionaga barabara iko na what you call double continuous line, whether it's white, yellow, red, green or whatever color it is, inamaanisha strictly no overtaking. Strictly. Yani mandatorily. Yani huruhusiwi kuovertake kivyovyote vile unless wewe ni gari ambayo ni ya emergency rescue kama vile ambulanta, kama vile zimamoto, kama vile gari ya polisi ambazo ziko kwenye siren, kumaanisha zinaenda kuokoa maisha mahali, wala si wakati ziko kwenye ustaarabu ufanye mambo yako ya kisienzi sienzi ya kichinga chinga. So tukifika pale mbele kama kuna hitajika maybe kukuwa na broken line watazibreak wenyewe. Hapo kuna kolega Renault Mfaransa, watazibreak wenyewe, watuambie kwamba baba, saa hii unaruhusiwa kuovertake. Lakini bado nikiangalia huu ni mshuko but wenye wanapanda ni mlima, so unapata it's like wako na an extra lane, so inakuwa it's one inatumika kama climbing lane.
Na hii nyingine kama ya kawaida. So sisi ambao tunashuka ndo tumewekewa upande wetu double line, kumaanisha sisi haturuhusiwi ku overtake, lakini wale wanaopanda wako na dual lane, so wanaruhusiwa. Ukipata maybe mwenye ako mbele anaenda speed ambayo haikufurahishi, unaweza mu overtake, but kwa sisi ambao tunashuka, strictly no changing lanes. Kumbuka, no overtaking na no changing lanes, it's just one and the other, yani ni kitu kimoja tu, manake wakati una overtake huwa ni lazima uchange lane. So mtu akikuja akikwambia, "Wozoloo, mbona unatuambia hizo continuous double white lines zinamaanisha no overtaking, wakati tuliambiwa na instructor wetu kwamba zinamaanisha no changing lanes?" Hakukosea wala sijakosea, sote tuko pamoja, ni vile tu lugha ndo zimekinzana ama lugha ndo zimepigana chenga, au sio? Wozoloo, wozoloo, tuthiĩte wega pio. Hawa nao wameamua wataenda sasa. Yule gari mwenye ako mbele ametusetia pace ingine. Sasa hapa hivi ukisetiwa pace, hata kama unataka kwenda speed ya 80 na mwenye ako mbele yako amekuwekea 60, ni uende ukilaani, ukitukana, lakini at the end of the day uta maintain hivyo hivyo. Hapa brother, ukipatikana ume change lane kwa continuous double line kama hii, wanaweza kukuchukulia leseni yako kwa mwaka mmoja, wakakupiga faini inaeleweka, na hata kukupeleka jela huku kwetu Europe. Of course Gulf hawakupelekagi jela, unapigwa tu faini ya ajabu ajabu, lakini huku hiyo itakuwa ni dangerous driving ama dangerous activity. So hiyo inakutoa point kwenye leseni, inakupiga faini na inaweza kususpendia leseni yako kwa muda, labda miezi 3, miezi 6, mwaka, depending na askari ataamua vipi. Kama utaenda kufanya petition kotini, that is up to you, lakini yeye atakuwa amefanya wajibu wake. Tuthiĩte wega pio kutafuta maeneo ya Blankenheim, kutafuta maeneo ya Blankenheim huku kwetu Europe, ukipenda Germany, Germankistan. The best thing about hizi barabara za huku Ujerumani, national road hazinaga jam. Jam inakuwaga imetulia kwenye highways. Ai! Unajiulizanga nani alikuleta huku, like seriously? Ukikuja kwenye national roads ziko very clear, very moving, yani traffic inakuwaga iko equivalent and parallelogram, yani ina paranoid, yani ina move, inatembea, si ndio? Lakini sasa kuja kwenye highways zile zinaitagwa autobahn, hizo ndo unapataga ndo gari zinafaa ku free flow, lakini huko ndo kumewekwa vikwazo, choking humu na mle, na kutukula kichwa. Otherwise the terrains are terraining. Barabara inapendeza mno, inapendeza mno. Just a breathtaking, just a heartwarming terrain, a breathtaking one, something yenye una feel ina kurelieve, yani you feel relieved, like kama uko na ma stress yako ukiangalia mashamba, maua maua, masunflower pembeni pembeni, kwingine ni nyasi zimefyekwa za kutengeza hay nini na nini. Ah, unafurahia tu, unasema yenyewe, ah, huku kunapendeza bana, kidogo macho yanakula yanashiba, macho yanakula yanashiba, ma down down hivi, mamishuko. Huyo amechoka kujifanya. Onyi, hatukuwa na ubaya, we did not have badness. Hatukuwa na ubaya kabisa, hatukuwa na ubaya. Otherwise ameamua mle aendamo yeye, simo tuendamo sisi, na hakuna venye tutakuwa tunamuweka venye anataka yeye, venye tunataka sisi. Akaamua go ni guthie, akaamua go ni guthie. So mi wacha kwanza I just get set by this guy mwenye ako hapa mbele, naona ako na Scania Mswidi, wacha yeye tu anipe set. Naona hapa hivi umewekewa mandatory minimum speed ama minimum distance 50 meters. So hapa hivi hufai kufuata animal chini ya mita 50. Kuna sign iko hapo, na kama kuna kitu kinapigaga mtu fine hiyo. Nakumbuka faini yangu ya kwanza Ujerumani kupigwa, nilipigwa euro 229 kwa sababu ya hiyo. Sijui ilikuwa kwaje, maanake siku zote nakuwaga nimeweka adaptive, kama adaptive control yangu nakuwaga nimeweka 60 meters. Kama sasa hii yule mwenye ako mbele yangu amenipatia pace ya 60 meters. Sijui kulifanyikaje hiyo siku, nikakuja kuletewa email kwamba kuna gari nilikuwa nimeinusanusa mno, nimeinusanusa matakoni mno. Kapigwa fine ya euro 200 na tax ya 29% ikakuja 229. Ai! Iliniwasha, iliniuma. But anyway, I had no objective ila ilikuwa sina la kufanya wala la kusema ila kukubaliana nao. So hapa hivi wananiambia auxiliary braking ndo ziko kazi, ziko sasa huku kwa zima nini ndo unapataga wameweka hizo makamera hizo. Wanakuwaga wameweka makamera zao za matakataka mahali kama huko kwenye mabridge. So if you don't give speed, if you don't keep a good distance, unapata wanakulima. Lakini Nilishajua siri yao, so mimi sitakagi hizo maneno mingi unless kama kuna jam, like maybe kuna congestion, hiyo ndio unakuaga salama iwapo umepunguza hizo meters 50. Lakini on a free flowing traffic kama hii, kumkaribia mwenzako kwa chini ya mita 50 huku Ujerumani, hiyo tayari ni kujitakia mkalafa, ni kujitakia fine. Unapigwa penalty, unapigwa fine bure, maanake unaonekana wewe akili zako ni kama zimeanza kulemaa, akili zako hazina akili, na ile opus uko nayo sio kulingana na German standard. That's why unatandikagwa kamkalafa humu na mle. Otherwise tuthiĩte o wega piũ. Sasa tuko maeneo gani? Najiita Dahlem, eh? Dahlem, Dahlem ndani ya Ujerumani. Mandhari yako vizuri mno. Sijui mbona sijachukua hii adventure na Ray-Ban Meta Glass, manake zingekuwa ziko better kwa sababu ya kupiga ma right, kuangalia ma left kuna kaaje nini na nini. But anyway, tutaenda tu venye tulivyo, manake tumeamua kuchukua na Infinix Techno 2 ndo ikue adventure ndefu. Manake tulisemaga hizi Ray-Ban zinachukuaga only a 5 minutes clip, but tukiamua kuchukua na Infinix Techno 2 tunaweza chukua as long as possible, bora tu tuko na uwezo wa bundles ya kuweka kuweza kuupload. Manake tena ukipiga hizi zinaitagwa ma roaming data, roaming data ni expensive, zinakula mtu kichwa, zinakula hela nyingi mno. But anyway, tunaenda tu nazo hivyo hivyo. So hapa hivi niko na navigators mbili. The truck navigator inaniambia destination ni 430 kilometers, but the Google Maps inaniambia destination ni 381 kilometers. So hapo kuna tofauti ya almost 48 kilometers. 48 kilometers unaweza save almost 40 minutes. So let me see ni gani nitatumia. Wacha kwanza nishike barabara ya A1 and then nitaangalia where the difference is. Where the difference is. Utapata maybe kuna mahali kuna kibarabara kinajengwa, alafu mmoja ameamua kunipatia barabara mbadala, ama probably kuna barabara moja ambayo inachanganya na national inibwage kwenye autobahn nyingine or something. Nitazidiscover mbele mbele. I'll just check when tumefika kwenye freeway, nitaangalia ni gani ambao iko more better. Kumbuka kuna kwenye navigation kuna the shortest route, alafu kuna the economical route. Always opt for economical route, manake shortest route inaweza kuwa iko na mitihani mingi sana, including some sharp terrains ambao ni milima, makona ya ajabu ajabu, lakini ni fupi. But economical inamaanishaga ni barabara ambayo inakupatia the best consumption of your vehicle. Na economical haimaanishi tu kwamba ni economical ya mafuta, inamaanishaga economical in anything, in everything actually, including the brakes, wear and tear, including the tire, maanake wakati unakanyaga ma brake kuna screech screech, inamaanisha tire pia zinaisha, including fuel, including everything, including everything. So in that case, always opt for the economical route over shortest route. Otherwise, tuthiĩte o wega piũ, tuthiĩte o wega piũ kutafuta maeneo ya Blankenheim, kutafuta maeneo ya Blankenheim. Hapa ni Kenya Power ya Europe, kushoto kwangu. Unashangaa mbona amejieka Economical Plus. Huyu sijui gari yake imeharibika ama kumekuwaje, amesimama hapa kama anaomba lift, lakini penye amesimama, kuna ile Dacia, ni kama gari yake imeharibika, so amekuja kuweka nini hapo hivyo. Kuna kigari kidogo kilikuwa kimeharibika, so nashangaa huyu anafanya nini hapo hivyo. So amekuja hapo hivyo just to alert other road users kwamba huko mbele kuna object on the road, ambayo object ni gari iliyofeli. Sijui imefeli nini, nimeona imefunguliwa bonnet hapo. Alafu one thing about most countries ndani ya Europe, actually almost all of them, inakuwaga ni obligation kwamba kama uko kwenye barabara lazima ukuwe na reflective vest. So in case umetembea kwa barabara, gari imepata puncture, imepata breakdown ya ajabu ajabu, si ruksa kushuka barabara ama kushuka kwa gari yako ukae barabarani pembeni pembeni bila kuwa na reflector ama reflective vest. Lazima ukuwe visible to other road users. So hiyo inakuwaga ni mandatory, just like unakuwaga na kitu inaitagwa the first aid box, the triangle, zile zinaitagwa sijui life savers triangles, nini na nini. Reflective vest inakuwaga ni mojawapo ya recommendations by what we call European highways consequences. European highways consequences, eh? Jamaa amefuga mang'ombe hapa mazee, do, do. Hiyo sasa ndio wanaachilia mang'ombe huku yanakula, unapata mang'ombe ambayo yale maziwa mnakunywaga ndo mnaanza kuona yanatoka kwenye ng'ombe wa aina gani. Sio kama mnakunywa maziwa ya laboratory ambayo ni maji yamewekwa food color na potassium, ngoja, inaitwa potassium chloride, ile nyeupe inaitwaje choka? Calcium chloride ile ya kupiga plaster. Alafu inakorogwa korogwa, unapewa ukiambiwa ni maziwa. Unajua watu hakuna kitu wanaweza wafanyia. They can do anything to you as long as it doesn't matter to them. Ni mbaya, ni mbaya.
Otherwise hapa naona speed limit wameniwekea 60, sijui mbona waniwekea 60, na wale ambao wako mbele naona wanatembea kwenye 70, hawa wananipima imani. So acha ni accelerate. So niko na kilomita zingine 14 kwenye hii barabara ya National Road 51, kilomita 14. Baada ya hizo 14 nitakuwa naingia kwenye highway, ukipenda A1. So hii adventure ina capture only the national road. Nitakapoingia kwenye highway nitawapungia mkono wa buriani niwaambie tuonane thoko ĩngĩ, we see each other in the other market, si ndio? Tutakuwa tushamalizana na hii soko. Tutakachokuwa tumebakisha ni kukutana kwenye soko ingine iwapo Mwenyezi Mungu atajalia. Tuthiĩte wega piũ, maeneo ni ya kutafuta, bado tuko Dahlem, bado tuko Dahlem, hatujamaliza. So hapa hivi kuna kiishara kinakwambia all heavy commercial vehicles should not turn left hapa hivi, so lazima ifuate straight. Dahlem Smith. Oh, hiyo ni kama industrial area ya Dahlem. So wale ambao wanaenda Dahlem, unless unaenda kudeliver ama kuunload, transit hairuhusiwi kwenye hiyo barabara ambayo inapiga chuo ya left. That's what they mean for all motor vehicles exceeding 7.5 tons. So wacha tufuate huu bingwa, bado kilomita 1 hapa hivi yenye sisi ndo tunapanda mlima. Itakuwa sasa sisi ndo tuko na lane mbili, wale wa kupanda, wale wa kushuka wako na lane moja. Actually hata imeisha, ni kama hapa ndo ilikuwa mwisho. Just look at the environment, just look at the mazingira, just look at the consequences and the curriculum. Inapendeza, si ndio? Ngoja mwajo, ngojeni kwaja. Si hata nyinyi mnaona hiyo inapendeza? Baba, sikuwa na ubaya, si lazima unipite na madharau na kadudu kako kama takataka guok. Si hata nyinyi mnaona hiyo mandhari inapendeza, si ndio? Very nice, very nice. So green is greening, green is greening and some flowers are sprouting huku chini, huku kwenye manyasi manyasi hivi. So unapata kuna green, mara kuna yellowish color, lavenderish color, hudhurungish color and other colors of your calamity, yani colors ambazo ungependa kuzipenda wewe mwenyewe, colors of your calamity. Sasa hiyo ni Kiingereza tupu na nyinyi hamjasoma, so hamwezi elewa. Mtaanza kuona ustadhi, hiyo Kiingereza mbona haitukufundishwa mle shuleni tulimokuwa tukisoma. Mungefundishwaje wakati walimu wenu walikuwa ni walevi, eh? Mwalimu anakuja Jumatatu na trouser ya jeans, hawezi, wow, huyu mwalimu atakufundisha akufundishe nini? Si unaona atakuwa anakudanganya, you understand? Atakuwa anaku consequences. Atakuwa anaku consequences. Huyu bingwa ameamua sharti atembelee mwendo kasi ambao umewekwa ama umeidhinishwa wa 60, so yako kwenye the 10% tolerance, ako kwenye 66. So barabara ikiwa umepewa speed limit ya 60, unapewa kitu inaitwa 10% tolerance. So 10% of 60 ni 6. So plus 6 inakuwa 66 kilometers per hour. So ukigusa 67, kama kuna kamera inakuwasha, kama kuna rada inakushika. Kama speed limit ya barabara ni 80, 10% tolerance inamaanisha ni 8. So barabara yenye imewekwa speed limit ya 80 kilometers per hour inamaanisha ukienda 88 bado uko safe, lakini ukipitisha 88 uguse 89 itakuwa ni mbaya, ni mbaya. However, barabara nyingi zenye utakuwa umepewa speed ya 80, hata ukienda 90 sidhaniki kama ni mbaya, kwa sababu 90 ndio speed limit maximum ya lori huku kwetu Europe. It's the universal maximum speed limit of a truck in any country within the European Union. So 90 bado inakuwaga safe, and that's why hizi animals za kwetu CST family zinakuwaga zimefungwa kwenye 88, kumaanisha ni 80 plus 8% plus 10% tolerance ambayo ni ya 8 inakuja 88. That's why gari yangu on a normal driving mode haiwezi pita 88 kilometers per hour. I guess now you know the reason as to why gari hii ya CST family haipitagi 88 kabisa, unless kama ni down. Ukiachilia down inataka mpaka 100, depending na terrain ya down, depending na venye down ilivyo. Wakati mwingine 95, 97, 93 ina dependigi. Hapa ni ma message tu yanaingia, sijui anasema nini. Onyi tulia, onyi tulia. So tumefika maeneo ya Blankenheim yenye tulikuwa tukisema industrial area ya Blankenheim ndio hiyo. So tunaanza kugusagusa maeneo yanajiita what? Oh, Euskirchen. Euskirchen. Sasa hiyo ndio tunatafuta. Ile yenye tulikuwa tunatafuta tushamaliza. So the best thing about ukiwa safari, unatafutanga town, ukishaipata unaanza kutafuta next ndio usiboeke. Ukitoka Mombasa kwenda mahali kama Nakuru ama Nairobi, huwezi anza kutafuta Mtito wa Ndei, hapana, itakutia stress. So ukiwa Mombasa unatafuta Mariakani. Ukifika Mariakani unaweka Maungu. Ukifika Maungu unaanza kutafuta maybe like Voi. Ukifika Voi unaanza kutafuta Manitas. Ukifika Manitas unaanza kutafuta Mtito. Ukifika Mtito, yani unavuta taratibu taratibu taratibu, in that way hautaboeka na safari.
Lakini umeanza asubuhi, ndio umetoka Mombasa, unaanza kusema Mtito Andei, mtoto. Ukiangalia uendi, umeenda masaa 4 lakini bado hufiki Mtito Andei, unachoka akili. Inakuwa your expectations are too high and they are not circumference in the ovulation of the goja koja. They are not tampering to the system, yani haziingiani, si ndio? Kitu kama hiyo. Otherwise tumebakisha kilomita 7.7 tushike barabara ya highway. Hiyo ndio tunaitafuta. Tumebakisha kilomita 7.5 saa hii tushike. Jamaa anataka kunipatia barabara nyingine nini? Hiyo ni yenu. I'm not boarding. Siwezi endeleza national road na kuna highway mnanipatia, hata kama kuna blunder huko kwa highway, wacha nikajiingize cha kike. Lakini mambo ya kuniambia sijui kuna alternative route, do you want to save 7 minutes? Hiyo 7 minutes sitaki kusave, wacha ikae. Hiyo 7 minutes sitaki kuisave, wacha ikae. Funda. Nyinyi mmenizoea vibaya mno. Mmenizoea vibaya mno. You have too much used to me. Ngoja, sio used to me. You have too much kumenyera me and I'm not happy. Sifurahishi na vile mnanizoea. Nyinyi mkipata tu barabara mbadala ni kunibandika tu. Otherwise, terrains za Ujerumani national roads, eh? Terrains za Ujerumani National Road number 51. National Road number 51 inaenda kutupeleka kwenye E29, ukipenda A1. So hapa hivi barabara inapanuka, inakuwa wale wanaopanda mlima wako na lane mbili, sisi tunaoshuka tuko na lane moja. Ubingwa ameamua kuniwekea pace, lakini uzuri ananiendesha vizuri. Maanake kama mimi ningekuwa hapo hivyo, ningekuwa niko na pressure. Wenye wako nyuma yangu wajua wanaona, wangekuwa wanaona mimi ndo nawapotezea muda, kumbe angalau kuna mwenye ananipotezea pia muda. So sote tumefungiwa pace na huyu jamaa, huyu ndiye pace setter wetu. So this is the lead car. Alafu wanatuchase, wana become chase car. Wewe unajua chase car ni nini, lead car ni nini, ama unasikianga tu chase? Hakuna chase car tatu. Chase car ni gari yenye inakuaga nyuma ya target. Lead car ni gari yenye inakuaga mbele ya target. Alafu sasa pace setter, pace setter hakuna siku atakuwa nyuma yako. Pace setter either mko na yeye bumper to bumper ama ako mbele yako. So in this case huyu ni lead car ama lead vehicle ama pace setter. Alafu wale wako nyuma huko wananichase, unaweza waita machesa. Hao ndo sasa makonyagi. Ukishachukua mzinga ya Hennessy, hao ndo makonyagi, ma Sprite, ma Coke na kadhalika. Wananichase, si ndio? Hii adventure unafaa ukitoka unatoka umejua mambo mengi. You cannot come here and you get out without knowing nothing. Ni makosa, ni mbaya. So end of overtaking prohibition. So kama kuna tududu tuko nyuma tulikuwa tunajihisi kwamba tunacheleweshwa, maana hapa kuna kilomita 2 nzuri za lane mbili mbili kwetu na lane moja kule, wanaweza toka. Pia kama kuna animal hakuna restriction ya overtaking. So kama kuna mwenye ako huko nyuma na ako na animal yake na anaona ni kama mbona anacheleweshwa, anaweza enda akipenda. So the lead car naona ameaccelerate sasa, yako kwenye 77 kph, japokuwa barabara naona imewekwa ni speed limit yake ni 60. So mimi nilikuwa nimeshadunga yangu 85. So kazi yangu ni kumfuata, akiaccelerate yangu ina accelerate, akipunguza yangu inapunguza. So he is my pace setter. My vehicle is adapting his speed ama the front vehicle speed. So mimi sina pressure hapa, ni kukaa tu nitue unyi, kaa tua, kaa utulie tuli, kaa utulie tuli. Sasa mimi hapa ni kutulia tu, tukiuge atia riu nogo niguo kuri. How did we say? And that is the way it is. It is the way it is. Hivyo ndivyo ilivyo kama ilivyo kadamnasi. Otherwise in the next 400 meters tunarudi, barabara inakonda. Tunafika mahali panaitwa barabara anakonda, yani barabara ina tetema, inarudi tena kwa two way traffic ambayo ni single lane, single lane. Unaona wajinga walikuwa wamekaa huko nyuma, tumebakisha 150 meters na wanakuja sasa kulazimisha ku overtake. Eh? Hata hapa nyuma kuna Ram 1500 imebidi sasa imeshindwa ku overtake, manake we are almost in the next maybe 50 meters, hata si 50, maybe 100 or something like that. Ina barabara inakonda, so inakuwa agwagwesani tena ku overtake. Huyu asikii. Gaigutiaga muguruki handu. Hakukosangi kondoo ndani ya mbuzi, ngoja. Hakukosangi mbuzi ndani ya kondoo, ngoja. Hakukosangi punda ndani ya farasi, ngoja. Hakukosagi mbalamba, ngoja mwajo, ngoja ni koja. Hakukosagi burukenge ndani ya mamba. Hakukosagi burukenge ndani ya mamba. So mamba wengine wameenda, burukenge anataka kujionyesha kwamba yako na haraka kuliko wengine. Wakati wenzake walianza safari jana, yes, sasa ndio wanakuja hapa hivi kutuletea my emotional consequences and damages. Why? Unajiuliza why? Mbona unakuja kutuletea hizo? Ulikuwa wapi? Where were you? Where were they? So bado kilomita 2.6 tuchukue barabara ya National Road A1. So in the next like 2.5 kilometers tutakuwa tunachukua roundabout pale, Tunapiga kushoto kwenye hiyo roundabout, alafu tunaanguka kwenye line, kwenye barabara ya A1 na tunakuwa tumemalizana na hii adventure rasmi. Hii hata si adventure, hii ni what we call episode. Tunakuwa tumemalizana na hii episode rasmi. Episode alert, episode alert. Itakuwa ni kama dakika 27, 28 hivi. Itakuwa ni siku nyingi sijaletaga hizi ma episode na mlisema mnazipenda mno. Siku nyingi sijaletaga hizi ma episode na mlisema mnazitambua mno. So we shall see how it's gonna be like. Tutaona vile itakuwa kama in the near future tutakuwa tukileta ma episode ama tutakuwa tukiendelea na zile short short clips, manake bundles pia ndo inatutetemesha, bundles inatunyonyea mno, ndo maana unapata tunafanya what we call rationing, eh? Tunaenda na wakati, tunaenda na wakati. So hapa hivi barabara zimepanuka. Wale ambao walikuwa nyuma, kuna Ram alikuwa hapa hivi mbele, anaweza toka akipenda saa hii, manake in the next some few like 1 kilometers ako na advantage ya kuovertake, but ni kama ametulia tu, hana haraka. So mimi ndo najali mambo yake, lakini yeye mwenyewe ako tu best, hana haraka kabisa. In the next 1.1 kilometers I'll be taking barabara ya A1, as in I'll be bending, nitakuwa napiga roundabout, alafu nashika barabara ya A1. So in the next 200 meters hii barabara inakonda, tunafika tena Anaconda episode, tunafika Anaconda episode, eh. So yeah, that's the A1. Nimeanza kuiona kwa mbali japokuwa iko chini chini vile. So 250 meters tunafaa tuende straight, we are not supposed to bend right, hapana. So hapa hivi tunaenda straight maeneo ya Zur A1. Ukipiga exit unakuwa unashika National Road. Ndio nilikuwa napewa mbadala, naambiwa oh, sijui shika to the right anga sijui save 7 minutes. Nikawaambia chidharidha guokumonyi, sitaki kabisa kusave hizo 7 minutes, sina haja nazo, I don't want them, I don't want to save the minutes. Ui. Ui. Ah, sio kwangu. Nilikuwa nimeona kama ni tayari wamenifikishia hiyo jam. So nafaa nichukue the third exit hapa hivi. Actually ni the third exit ya. Manake ni second, sio third. Nafaa nichukue the second exit. So this is the first exit kuelekea maeneo ya Bad Münsterleif. Alafu this is the second exit towards Köln and Euskirchen. So saa hii tumeanza kugusa highway. Ukiona hicho kibao kimeandikwa hapo hivyo upande wa blue, hiyo ni ishara ya kuonyesha you are officially joining the highway. You are now joining the highway, of which highway ndio hiyo barabara A1. Highway ndio hiyo barabara A1. Wewe twende unyi. So highway ndio hiyo tunaianzia hapa. Hii ni barabara ya Autobahn A1, Autobahn A1. Sasa tunaweza finya ngari tuingie kwenye highway, ndio hiyo. Very nice, very nice. So we are now, sasa tunaweza kata hii adventure tuseme imetufikisha kwenye highway. Tumetoka barabara ya National Road 51 tumefika kwenye highway A1. Otherwise, ahlan wa sahlan wa marhaba. Sambladia.